Kushukuru kwa ajili ya hawa ambao wapo siku ya leo, pamoja na mazingira yoyote ambao walikuwepo asubuhi, lakini waliona ni vema kufika hemani mwako. Baba yangu na Mungu wangu, kwako wewe nakupa sifa, na kwa sababu hiyo wao wametii na kufika hemani mwako. Ni maombi yangu mbele zako kwamba wasiondoke kama walivyokuja, bali Bwana ukafanye kitu kwenye maisha yao cha tofauti kitakachotofautisha kati ya wao na wale wengine ambao hawakuweza kufika siku ya leo. Binafsi ndani yangu sina jambo la kuwafaa wao, lakini lipo jambo ambalo umenipatia kwa ajili ya wao, nami sijivuni kwa ajili ya hilo, kwa sababu si la kwangu, ila ni la kwako wewe mwenyewe. Na kwa sababu utanitumia kulifikisha hilo jambo, nami naamini utanipa lugha nyepesi na laini ya kuwafaa, nao wataelewa, na mioyo yao itafunguka, na masikio yao yatasikia, na hawatatoka kama walivyokuja mahali hapa. Nisingependa kuona hali yoyote udhaifu katikati ya watu hawa ikiwa inaendelea wakati nafundisha. Kwa hivyo, kwa sababu kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, na mruhusu sasa apite aanze kukagua mahali popote ambapo kipo kitu ambacho si cha kimungu, lipo shina ambalo si la kimungu, kuna hali ambayo Mungu unaiona na haikupendezi wewe. Wakati huo Roho Mtakatifu akapita na kuanza kuiondoa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nalika wingu la uwepo wako mahali hapa ambalo tayari lipo hata sasa, liendelee kutuatamia, kutufunika, lakini kutufanya tuweze kuconcentrate kwenye kile ambacho Mungu amekusudia tukipata. Wasiondoke watu hawa kama walivyofika, bali ukafanya jambo la tofauti kwenye maisha yao, na wakaishi wakikutukuza wewe, na wakisema hakika siku ya leo imeacha alama kwenye maisha yao kwao. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na unaweza kuketi mahali ulipo. Nakupa nafasi ya kumsalimia jirani yako uliyeketi naye. Mwambie kwa niaba ya prophet au mwambie kwa niaba ya nabii na kusalimia katika jina la Yesu. Mwambie kwa upendo ukiwa na smile.
Amen. Amen.
Onyesha tabasamu, wala mimi sikanuna. Sijasikia, mwambie kwa niaba ya Nabii Dennis na kusalimia katika jina la Yesu. Ukiwa unaonyesha meno yako.
Jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Makofi tena. Najua mnatamani kusikia mambo mengi sana, lakini nitasikia machache ambayo ndio ambayo Mungu amenipa siku ya leo. Amen. Chukua dairi yako, na kama unaandika basi andika. Uhakiki msingi wako. Uhakiki msingi wako. Uhakiki msingi wako. Kwa Kiingereza ndio vizuri, sasa sijajua kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunaandika check your foundation. Sasa kwa Kiswahili inanipa shida kidogo, lakini naamini uhakiki msingi wako ni vizuri pia. Check your foundation. Uhakiki msingi wako. Je, utastahimili wakati wa dhoruba? Hilo ndio swali. Uhakiki msingi wako, koma, je, utastahimili wakati wa dhoruba? Uhakiki msingi wako, koma, je, utastahimili wakati wa dhoruba?
Njoo hapa. Wote wawili wenyewe. Wana wa kiume wote. Jana mkae pale. Emmanuel, na nafasi iko hapo, iko wazi. Jaza nafasi. Unaweza kufanya kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:13. Wakorinto wa kwanza 10:13. Wakorinto wa kwanza 10:13. Na ukipata unaweza ukanisomea.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Ndiyo. Ndiyo. Natamani watu wawe hapa nikiwa nafundisha, kwa sababu mimi mtu akiwa yuko hapa nafahamu. Naomba usome tena.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Wow. Tutafika tu. Amen.
Amen.
Na namna ila tutafika tu. Na namna. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa, twende pamoja, si namna Biblia zenu, isipokuwa ilivyo kawaida nani? Tusome pamoja, 1 2 3 twende.
Isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Ndio mwisho wa mstari 13.
Ila Mungu.
Good. Tuko darasa la 3B. Eti tuko darasa la 3B. Tusomeni vizuri, 1 2 3 twende.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Kuna vitu vinne hapo vikubwa ambavyo tuviangalie. Jambo la kwanza, tunatambulishwa uwepo wa jaribu. Si ndio? Hilo ndio jambo la kwanza kabisa. Tunatambulishwa uwepo wa jaribu kwamba katika maisha yetu ya kawaida kama mwanadamu wa kawaida, wewe umeokoka au hujaokoka, swala la uwepo wa jaribu uko pale pale. Amen.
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 Na hii ni kawaida ya mwanadamu yoyote, sio ya mtakatifu, sio ya mlokole. Ni kawaida ya mwanadamu yoyote kupata nini? Jaribu. Si ndivyo? Si ndivyo? Si ndivyo? Si ndivyo? Si ndivyo? Hilo jambo la kwanza. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida nani? Ya wanadamu. Cha pili, soma hapo kinachoendelea.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Aha, subiri sasa hapo. Cha pili hicho. Mungu ni mwaminifu. Mungu katika hali hiyo hiyo kwamba lazima jaribu likutane nalo, lazima. Lakini kuna kitu cha kwanza ambacho tunakipata hapo kwamba Mungu hawezi kuruhusu tujaribiwe zaidi ya uwezo wetu sisi. Swala la kwanza, kama Mungu hawezi kuruhusu tujaribiwe, yaani tujaribu ni nani? Ha? Ni shetani. Kwa hiyo tabia kusema Mungu amenijaribu, hii jaribu Mungu amenipatia, kumbe tunakoseana, kumbe sio Mungu. Kumbe Mungu anataka tabia kujaribu watu. Si ndio?
Amen.
Si ndio? Jamani, mimi napenda kufundisha watu waliochangamka, sio mizubaa. Kama vijana nyumbani kwako ni huko. Sasa mtu amenuna tu. Nikuuliza unajibu, sawa?
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Mimi this time sitaki utani kabisa.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni uwepo wa jaribu. Jaribu halikutupata sisi isipokuwa ilivyo kawaida kwa mwanadamu yoyote.
Amen.
Wewe umezaliwa, wewe ni mwanadamu, uwe na uhakika utakutana nalo tu. Hata kama una pesa, una elimu, una chochote, una upako, una nini, there is a place, kuna siku na saa somewhere utakutana na ngoma mbele yako. Amen. Lakini simama pale mbele, ngoma, jaribu liko hapo, mlima uko hapo.
Lakini jambo la pili ambalo tunaliona hapa ni kwamba katika jaribu hili au katika uwepo wa jaribu hili tuna jambo moja ambalo ni surely, ni uhakika kwamba yupo mtu ambaye hataruhusu tujaribiwe si zaidi ya uwezo wetu, ambaye ni nani? Ni Mungu.
Amen.
Ila Mungu ni mwaminifu, hataruhusu tujaribiwe zaidi ya tuwezavyo. Amen.
Amen.
Jambo la ngapi hilo? La pili. Tuko pamoja? Kanisa, tukimaliza hapa umeelewa hivi vikakusaidia vitu, usiweke tu hapa afu basi, au usiandike tu afu basi. Sawa eh?
Amen.
Ehe. Jambo la kwanza, uwepo wa jaribu kwa kila mtu. Wewe umeokoka hujaokoka, una elimu una elimu, una pesa una pesa, ni maarufu sio maarufu, chochote kile, wewe ni baba sio baba, ni mama sio mama, uwepo wa jaribu upo mbele yako. Jambo la pili, tuna mtu ambaye atakataa tuzidishiwe jaribu letu. Amen. Yule mama ambaye nilisikia kwenye wimbo wa Ambwene Mwasongwe wanasema, si Mwasonge, si wanasema alifiwa na watoto wangapi? 7, si ndio? Wewe ningekupata leo uenda ungezika kichwa ukafa na wewe. Lakini yeye alisema Mungu ni mwema, si ndio? Katika haya bado Mungu ni mwema. Maana yake alitambua kwamba Mungu mpaka ameruhusu jaribu lije kwangu. Yeye ana uhakika kwamba inaliweza. Ameniamini mimi. Amen. Kwa kumbe mimi nikitoka hapa nikienda kulalamikia jirani yangu jaribu langu, kumbe nakosea. Kwa sababu nambebesha kitu ambacho maskini sio cha kwake, sio level yake. Na ndio maana akijaenda kwake kikaja kwangu mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa tabia ya kutoka hapa niende kwa mtu mwingine nimuelezee matatizo yangu mimi, kumbe nambebesha mzigo ambao maskini hawezi kunisaidia. Pengine ni dogo sana kwake. Wewe unalalamika ni jaribu, kwake ni jambo dogo mno. Atakudharau tu. Lakini unalalamika hili. Eti hili wewe unalalamika malaria. Mimi naishi na kansa kwenye mwili wangu mwaka wangapi, wewe malaria unakuja kulalamika? Sio kama unaweza ukaelewa hicho kitu. Si ndio? Ndugu yangu mimi leo sina hata 100. Wewe leo ndio una 100 leo, wewe leo ndio una 100. Mimi tangu Januari mpaka leo kama nishashika hata 10,000 ifiki. Alafu ananiambia una hata 100 leo nalia. Haleluya.
Amen.
Cha pili hicho. Cha tatu twende. Tushatoka kwenye Mungu ni mwaminifu hata ruhusu. Kinachofuata.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea.
Aha, cha tatu hicho. Cha tatu hicho hapa. Sasa cha ajabu hapo ni kwamba anayeruhusu jaribu lije sio Mungu. Si ndio? Anayeruhusu lije, anayetengeneza jaribu sio Mungu. Ila anayetengeneza hana uwezo wa kulileta kwako. Ni lazima kwanza liende likachekiwe na Mungu mwenyewe. Angalie level ya jaribu nataka kumpelekea ndugu yangu yule, mwanangu yule, ni sawa sawa na uwezo wake. Kwa mimi jaribu likija kwangu, cha kwanza natakiwa nihakikishe kwamba hili limetoka kwa Mungu. Yaani Mungu ameruhusu lipite. Limetengenezwa na shetani au na mtu yoyote yule, tutamuona ni nani aliyetengeneza jaribu. Tutamuona baadaye. Si ndio?
Amen.
Lakini kumbe hana uwezo wa kuleta kwangu, akaleta kama lilivyo. Kwa nini kwanza alimpelekea mzee alipime, alicheki kwamba okay, hili jaribu na Dennis mbona viendani? Mbona viendani kabisa? Hili ni dogo mno. Unajua hili kwa ni dogo hata jaribika hata hili dogo mno. Ah, hili mbona ni kubwa sana, hili punguza kiwango. Amen. Kwanza Mungu alipitie kwanza alicheki, ah, hili sawa. Pelekee. Kwa jaribu likija kwako limekuwa verified. Limethibitishwa na Mungu mwenyewe kwamba hili analiweza. Acha liende. Haijalishi itakutoa meno, haijalishi itakufanya ufuke na kuomba siku 7, haijalishi. Lakini mzee ameshasema hilo unaliweza.
Amen.
Amen. Na ndio maana kuna siku na saa siku zilizopita ulikuwa kwenye wakati mgumu sana, ukawaza leo itapita pitaje. Lakini leo si uko hapa.
Yes.
Ulikufa.
Amen.
Si ulishalishinda? Si usimulia tu wengine kama ni ushuhuda.
Amen.
Kuna kipindi ilikuwa 1 2 3.
Amen.
Si ndio? Si ndio?
Amen.
Yaani wewe kaka usijue, yaani hujui tu kufiwa kubaya, kufiwa. Tena ufiwa na mtu unayempenda, ulikufa na wewe. Si ndio? Kwa kumbe ulivuka tayari kwenye hilo. Kesho mwingine akifiwa akueleza, yaani unaona mbona unaeleza kitu cha primary, mbona mimi nishatoka huko? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jambo ni kwamba jaribu linatengenezwa kwingine, linapelekwa kwa mtu mwingine, analipitisha, analipima, analiona. Hili linamstahili huyu mtu. Alafu linaruhusiwa kuja kwako. Alafu ikija, aliyetengeneza jaribu hana uwezo hata kuliondoa. Tunaelewa vizuri kabisa.
Amen.
Aliyetengeneza jaribu hana uwezo kufanyaje? Wa kuliondoa. Hebu imagine shetani alivyo mpumbavu, alafu bado watu mnamuogopa. Utashangaa mtu anatumia nusu saa nzima kukemea shetani. Shetani toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Aliingilia wapi? Ulimuona? Toka kwenye maisha yangu ulimuona? Shetani hana uwezo wa kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Shetani anafanya kazi kulingana na nafasi uliyompa wewe afanye kwako. Ukimpa 5% ataperform 5% kwako. Hapo naongea na watu wakubwa na ndio maana wengine hawajaelewa.
Amen.
Kama mimi Dennis nimefunga milango yote, Ya kutoruhusu shetani aingie kwenye maisha yangu. Uwe na uhakika kila akitafuta mlango wa kuingilia anaukosa, kwa sababu sijaruhusu.
Amen.
Ukiruhusu tu anaingia. Ndio maana Biblia inasema hivi, angalia ni wapi ulipojikwaa. Angalia ni wapi ulipojikwaa. Maana kuna sehemu ulifungua mlango ukaruhusu jamaa akaingia, na akiingia kwa sababu anajua asipatake nafasi mara zote. Ile ndio anayoipata ndio anafanya vitu vikubwa ambavyo unaviona ni vikubwa vya ajabu. Kumbe ile nafasi kila kale tu liko. Haleluya. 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 Kwa hiyo jambo la tatu hapa watu waliona ni kwamba aliyepima jaribu ukubwa wake akaruhusu jaribu lije kwako, aliyepima ndiye ambaye anajua na mlango kutokea. Amen.
Amen.
Aliyetengeneza jaribu hana hata mpango, kazi yake ni kutengeneza tu. Hilo alionaje? Linamfaa, hili linamfaa. Pelekee. Hili hapa. Alafu yeye aliyeleta hana hata habari na wewe. Anakaa anasubiria ushindwe akucheke au utoke aibike. Vitu viwili. Ukishindwa na ile jaribu likakugaragaza chini, anakucheka. Hey, alifanya mlokole. Kiko wapi sasa? Hey, anakucheka, si ndio? Muombaji. Sasa mbona kitu kidogo tu kilimwangusha? Lakini ukifanikiwa kushinda, huwa haibiki. Anatafuta nyingine kubwa zaidi. Kwa sababu ile anajua tayari, afa anampelekea mzee. Ndio anasema hii ni sawa. Pelekee tena. Amen. Kwa hiyo ukiwa mtaalamu wa kupunch majaribu, wewe ni uhakika shetani atakuwa anakuogopa. Kwa sababu kila akidesign mzigo wake akiuleta, una punch. Amen. Haya, cha nne. Soma pale.
Ili muweze kustahimili.
Ili tuweze kustahimili hapo kwa mwisho. Si ndio? Ah, cha nne, mwisho wa siku lengo ni nini? Lengo la Mungu ni nini? Kustahimili. Kustahimili maana yake ni nini?
Kuvumilia, kusimama imara,
Kustahimili maana yake ni nini? Sio kuvumilia. Kustahimili kuvumilia tena.
kuvumilia, kusimama imara.
Kuvumilia. Kusema kusimama imara. Kwa mtu aliyekaa hawezi kustahimili yeye. Lazima asimame imara namna hii ndio amestahimili. Kumudu. Hiyo ndio Kiswahili kizuri, kumudu au kuweza. Kuvumilia maana yake unateseka, ila hata unajikaza, hiyo ndio kuvumilia. Sasa sio hiyo. Stahimili maana yake ni kwamba yani hili liko ndani ya uwezo wake, ndio maana kustahimili. Ukisema mtu akisema huyu mtu ni mstahimilivu, maana yake ameliweza ile jambo. Haleluya. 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 Amen. Kichwa cha somo kinasemaje?
Uhakiki msingi wako. Je, ustahimili wakati wa.
Sasa dhoruba hapo tunaelewa maana yake nini? Mpaka hapa tunaelewa maana ya dhoruba ni nini? Maana yake nini? Eh? Si kwa sauti basi. Jaribu. Haya. Sasa Mungu cha ajabu ni kwamba anatufahamu sisi vizuri sana. Yaani uwe na uwezo wa kunena kwa lugha masaa mawili, mimi nina dakika 10 tu za kuomba. Uwe na uwezo wa kutoa sadaka kiasi gani, mimi nina uwezo wa kutoa senti 2. Uwe na uwezo wa kuongea maneno matamu kiasi gani, mimi nina uwezo wa kusema tu Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbele za Mungu, Mungu ametuweka wazi, anatujua vizuri kwamba hili halina maneno mengi kama Musa. Haliwezi kuongea maneno mengi, lakini nina uwezo wa kwenda mwendo mrefu wakati wa majaribu. Amen. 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 Kwa hiyo ukijipima wewe uwezo wako na kuomba, unajidanganya. Unaweza ukaomba sana na majaribu kaingia na bado ukashindwa. Jaribu kwa mtu sio kwamba ametenda dhambi, si ni kipimo tu, si ajaribu si apite, si ndio? Si ndio? Unajua hiyo nyimbo? Haya, twende. Waibrania 4:13. Jambo la kwanza unaweza kaandika, kama unaandika, andika. Jaribu lolote lile linalokuja kwangu limepita kwenye uhakiki wa kiungu. Unaweza kaandika kwanza kabla hujaandika Waibrania. Jaribu lolote lile linalokuja kwako, wewe na uhakika limepita kwenye uhakiki wa kiungu. Mungu amelichunguza. Na hili ni kwa wote, wewe umeokoka hujaokoka. Hili ni kwa wote. Jaribu lolote lile linakuja kwako, wewe na uhakika limepita kwenye uhakiki wa kiungu na limethibitishwa kwamba hili unaliweza, ndio maana limekuja kwako. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, aliyetengeneza jaribu si aliyeruhusu lije kwangu. Unaweza ukaandika kabisa na kusaidia. Aliyetengeneza jaribu si aliyeruhusu lije kwako. Aliyetengeneza jaribu si anayeruhusu lije kwako, wala si anayeweza kuliondoa. Aliyetengeneza jaribu au anayetengeneza jaribu si anayeruhusu lije kwako, wala si anayeweza kuliondoa.
Anayetengeneza jaribu si anayeruhusu lije kwako, wala si anayeweza kuliondoa. Sasa hapo unaweza ukaandika point nyingine, ukaandika Mungu anatufahamu sote vizuri, hivyo ni rahisi kutupa jaribu sawa sawa na uwezo wetu. Mungu anatufahamu sote vizuri. Mungu anatufahamu sote vizuri. Kwa hiyo ni rahisi kuruhusu jaribu sawa sawa na uwezo wako wewe. God knows us very well. So it is easy for him to allow temptations according to our capacity. Kwa Mungu anatufahamu vizuri, wote anatufahamu vizuri. Hivyo ni rahisi kuruhusu jaribu sawa sawa na uwezo tulionao. Amen. Tayari? Naandika hiyo. Mungu anatufahamu vizuri, hivyo ni rahisi kuruhusu jaribu sawa sawa na uwezo tulionao. Sio lazima uandike kama mimi nilivyosema, ukishaelewa unaandika kwa lugha yako ambayo wewe unaelewa. Waibrania 4:13. Waibrania 4:13.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Aha. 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 Oh yeah. Wala hakuna kiumbe. Hapa sasa hatuzungumzii mwanadamu peke yake. Tunazungumzia kila kiumbe. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Kwa kumbe sote tuko wazi mbele za Mungu. Kwa hiyo na uwezo wa kuomba nusu saa, wewe unaweza kuomba masaa mawili, lakini stability ya ndani, uwezo wa ndani wa kuhimili wakati wa dhoruba, hakuna anayejua, ni Mungu anayejua.
Amen.
Amen. Amen. Kwa hiyo nisikutishe na maneno yangu mengi kwenye kuomba, ukajivunjika ukavunjika moyo ukasema mimi kwa sababu siwezi kuomba kama yule. Nina uhakika jaribu likija mimi nitakuwa wa kwanza kupigwa. Hapana. Kwa neno Mungu yeye anatuangalia, anajua kwamba hili maneno mengi halina, lakini kwenye uwezo, kwenye wakati wa kuhimili majaribu lina uwezo kuliko lenye maneno mengi. Amen. Amen. Kwani Farao sinamfahamu? Si ndio? Farao ngome zake alizokuwa nazo tunazijua. Musa alikuwa mzuri wa kuongea. Ukisoma kwenye Biblia Musa alikuwa maneno machache, anaongea sentensi moja, akimaliza, akishatoa maelekezo anarudi kwa Mungu. Anasema nimemaliza. Musa, Farao anaongea na watu, anaita komiti, jamani mwenyewe fanyeni basi mambo. Mbona jamaa amefanya hivi? Wapi? Lakini mwisho wa siku nani alikuwa mshindi? Musa, si ndio? Kwa hiyo wingi wa maneno, wingi wa mbwembwe, wingi wa neno la Mungu ndani yako kulijua. Sisi ni kuliapply, kulijua. Kuna tofauti kati ya kulijua neno la Mungu na kulitumia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unajua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, bado hiyo haikufai wewe au haikupi ujasiri wa kusema hivi, kwa jinsi ninavyojua neno la Mungu, lete ngoma uone. Ikija naipiga neno. Utapiga neno alafu unashangaa kimya. Kwani unajua kuona watu wanaomba kwenye kama ni mapepo, mtu anakemea pepo karibia nusu saa, kemea kemea. Hapo anakuja tu mtoto anafanya. Anapiga ndumba. Si ndio? Si unaona? Kwisha habari. Si ndio? Si ndio? Kanisa tunaelewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo kuna wale watu ambao ukiwaambia wewe ni mwembamba, anakuambia mimi sio mwembamba, nimependa kwa ndani. Sasa kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho pia wamenenepeana kwa ndani. Ukimpa madhabahu hapa aseme kitu hataweza, lakini ndani amefanyaje? Amenenepa. Amen. Tutaelewa hapo baadaye. Test your foundation. Angalia msingi wako au hakiki msingi wako. Haya. Okay. Kwa nini Mungu anaruhusu majaribu basi? Hiyo tulipoanza kwenye Wakorintho wa kwanza hapo mwishoni anasema hivi, ili tustahimili, si ndio? Kwa hiyo kumbe hatuwezi kustahimili bila majaribu. Si ndio? Hatuwezi kustahimili bila majaribu. Hatuwezi kuweza bila majaribu. Hatuwezi kuimarika bila majaribu. Kuna vitu hatuwezi kuwa vizuri bila majaribu. Amen?
Amen.
Hata kama una uwezo mkubwa kiasi gani, kama haujawahi kupitia shida zozote, wenzako wakilia shida, wewe achana na hizo kelele, wewe wala usiongee chochote. Si ndio? Wewe umezaliwa kwenye familia ya kitajiri. Kwani mnakula vizuri mara tatu kwa siku, sijui milo mitatu. Mnakula asubuhi, mchana, jioni. Wakikaa wenzako wakilalamika, jamani mimi nina njaa. Wewe usianze kulalamika na mimi nina njaa, hujui njaa ilivyo. Kwa sababu unakula asubuhi, mchana, jioni. Mwenzako mpaka anasema ana njaa. Sio mara ya kwanza, amezoea maisha muda mrefu.
Amen.
Lakini ya leo ni tofauti na zile zote.
Oh yes.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Mwenzako kija kuambia hivi, yani mimi siko vizuri katika Mungu, siko vizuri.
Siko vizuri rohoni leo. Muelewe kuna namna fulani anajua yeye mwenyewe hayuko vizuri. Sasa wewe kama umezoea muda wote kusema Baba katika jina la Yesu, wewe unashuka. Sio wote. Wengine mpaka apigwe jaribu la ajabu kwanza. Apite hapo ndio akisema Baba, anaona mbingu zinafunguka. Amen. Kuna watu hapa kula yao lazima apige goti. Sasa usijilinganishe wewe na huyo mtu. Wewe upige goti, usipige goti utakula. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwani Dani yeye anahitaji goti? Eh? Hii Dani anahitaji goti kanisa? Ili Edgar anahitaji kupiga goti? Hahitaji, si ndio? Lakini atakula. Shuruma anazopitia mama yake wakati anatafuta chakula, anazijua. Anazijua. Utanielewa tu kuongea. Tabia mbaya. Kwenye akili ameshaanza kupeleka. Shuruma anazopitia mama yake na Edgar, mama yake na Dani. Mpaka Dani anakuja anakula. Dani anazijua.
Haelewi.
Anaweza hata kusimulia kwa kidogo tu. Hawezi.
Haiwezekani.
Usipompa chakula utalalamika mpaka utamwonea huruma, si ndio? Lakini uliwapitia mpaka ukakosa, anaelewa?
Amna.
Kwa hiyo kumbe Dani akipewa chakula akikimwaga, maumivu anayopata mama ni makali kuliko ya Dani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu anayetafuta chakula ni nani?
Mama.
Ni mama. Ah, tuelewa vizuri. Msielewe zaidi mtaumia. Kuna watu washakimbia mbali kutaka kuelewa, wanasmile, hamna siko huko hata kidogo. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Haya, twende Waebrania. Waebrania 4:14 mpaka 16. Tuone mtu wa kwanza kujaribiwa ni nani? Kuna mtu mmoja akasema, don't jump quickly into conclusion, will end up in confusion. Usikimbilie sana kwenye hitimisho, utajikuta umepotea njia. Kwa hiyo hata kama umeelewa, usifanye umeelewa sana kiwango hicho, unaweza kusema kwamba sasa nimelipata somo. Soma.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Nina hakika umesoma vizuri, lakini aliyeelewa ndio ambaye alikuwa anasoma naye. Alikuwa anasikiliza hajaelewa kwa sababu yani yupo yupo tu, hajaweka sikio vizuri. Hebu soma tena, weka sikio vizuri uelewe kama basi usome ehe.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi.
Ndio. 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 Maungamo yetu Amen. Bila kufanya dhambi tu, subiri hapo hapo. Hakuna kuhani yoyote, sio mimi ni Biblia. Hakuna kuhani yoyote yule asiye na uwezo wa kuchukulia pamoja na sisi kwenye madhaifu yetu. Amen.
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 Kwa hiyo kipimo cha kwanza cha kuhani awe na uwezo wa kuchukulia na wewe kwenye udhaifu wako huo ulionao.
Amen.
Huo upuuzi wako huo ulionao, ujinga wako kwenye eneo hilo. Kuhani awe na uwezo wa kuchukulia na wewe hapo. Kwanza, hiyo ni sifa ya kwanza.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Nafundisha mtu aelewe, nafundisha mtu aelewe. Kuhani awe na uwezo wa kuchukulia na huyo mtu kwanza.
Amen.
Kwa hiyo ukifukuza maana yake umepoteza sifa ya nani?
Quiet.
Ya ukuhani. Nafukuza mtu kwa sababu nikimfundisha haelewi, unafukuza. Umepoteza sifa ya nini? Ya ukuhani.
Quiet.
Aha. Turudi kwenye familia. Tuna Edgar, tuna mama Edgar. Kuhani hapa ni nani?
Amen.
Mama Edgar. Si ndio? Awe na uwezo wa kuchukua na nani? Kwenye nini? Kwenye familia. Kwenye familia. Shalom dani, shalom.
Amen.
Kwenye nini jamani?